Bana, leo tumeitwa na mama yetu Mama Salama bana. Tupo nyumbani kwake. Tumekuja kupiga naye story bana. Hatujui kuna nini kinaendelea. Kwa pamoja nasi bana. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Unaendeleaje?
Poa.
Naona furaha kama yote. Kuna nini tena hapa kwako?
Ah, kama kawaida mzee wa mitrendisho, niko live na trendisha sasa.
Hauchelewi?
Sina baya.
Vipi tena mama yetu?
Ah, ni Mama Franci nilimshauri kweli, nawe tafuta sehemu ujipe furaha. Ah, yule dada sehemu anaenda kuitafuta tena sio furaha, ameenda kutafuta kalaa.
Kalaa tena.
Maana wewe huwezi ukachukua vitoto vidogo viko chini ya umri wako, vibenteni wanaviita wenyewe watoto wa mjini. Eti ndo sasa hivi yani anafuga mang'ande, kawakula mang'ande. Maana kwa Kiswahili kingine pia wanaitwa mang'ande.
Kwamba akavichukua vitoto viwili anavifuga. Anavifuga vipi?
Kuvifuga ina maana anavitumia kimahusiano, alafu venyewe ndo vina mtegemea yeye kwa kila kitu. Na maana dada sasa hivi anafanya, nahisi anafanya biashara. Kwa hiyo ile biashara mtaji wake wote anagawana na wale vibenteni.
Yaani unamaanisha tayari kashatafuta wanaume wawili sasa anaishi nao.
Yaani aishi nao ila wanafanya kupishana. Anakuwa anacheza na muda. Maana huwezi kuishi na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Unalo gani?
Wao wenyewe wanajijua au wana
Wanajijua, nahisi wanajijua kwa sababu wale wanafuata njuruku.
Pesa. Mama Salama bana. Hizi habari wewe umezijua vipi? Maana I say.
Usinichoshe kama kawaida yangu, nadhani unanielewa vizuri mama wa mitrendisho. Hasa kwa niulize habari nimezijua vipi bwana, ninavyokupigia simu uje uniulize habari umezitoa wapi? Kwamba mimi mtambo au? Wewe kaka bule.
Anyway, Mama Salama, mara ya mwisho kuonana na Mama Fancy ilikuwa ni lini?
Ah, nimekutana naye jana, nimepishana naye juu juu, yuko na hicho kitoto. Mimi mtu akishakuwa na mahusiano yasiokuwa rasmi, yasioeleweka, yasiokuwa ya kujielewa, kwa kweli nakaaga mbali na wewe. Sikupenda. Kwa sababu yule mtoto naye mdogo. Jamani, kumbuka yule mtoto Mama France naye ana wazazi wake. Na wale wazazi wake wanaumia.
Sasa Mama Salama, labda nikurudishe nyuma. Umesema ulimshauri atafute mtu mwingine au anajipoza nafsi. Kwa nini ulimshauri atafute mtu mwingine ili hali unajua kabisa Mama Fancy ana mume wake na ana uwezo wa kusolve hiyo kesi yao na ikaisha na wakaendelea kuishi vizuri zaidi?
Nilimshauri kwa sababu mwanangu yule ni binadamu. Alafu bado mdogo, damu inachemka. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo kumshauri sikumwambia nenda katafute vitoto, nimemshauri ili akatafute mtu mzima mwenzie ambaye yeye huyo mtu mzima ndo atakaye kuwa anampa hela yeye. Lakini ujinga aliofanya yeye, ina maana yeye sasa hivi wale watoto yeye ndo anawapa, hawapi kikubwa, lakini anawapa.
Yaani mimi bado narudi pale pale. Kwa nini ulifikia hatua ya kumshauri? Najua wewe ni single mama, haya mambo ulishazoea. Ila kwa nini yule ni mtu na familia yake? Kwa nini sasa ulimshauri kwamba aende atafute mwanaume mwingine ile hali yeye ni mke wa ndoa kabisa, Mama Salama?
Nilimshauri wa kijana, nilimshauri kwa sababu yule ni binadamu. Na binadamu yule jamani, bado damu yake inachemka. Kwa hiyo kama ni hisia anazo. Na ndio maana kila siku alikuwa analia juu ya mume wake. Sasa wewe kakutane naye leo, umuone kwamba ana machungu, ana furaha tu.
Ana furaha.
Ana amani tu. Kwa sababu tayari kashapata matulizo ya moyo. Kwani sisi udhaifu wetu si ndio mambo hayo kwa wanawake wasiojielewa? Kwa hiyo yule kashapata watoto wanamfariji. Yaani sasa hivi sijui kama atamzungumzia yule Ba France kwa kweli. Kwa jinsi ninavyomuona moto anaoenda nao na spidi ya 4G alokuwa nayo. Sidhani.
Vipi sasa kuhusu kazi? Anafanya kazi au ndo hivyo tena?
Na hisi kuna kabiashara anakafanya ila bado sijakajua ni kabiashara gani, kwa sababu siku mbili hizi na mimi tangia lini niko busy, kuna mambo yangu nafuatilia.
Lakini Mama Salama, mimi ninachoamini, mara mwisho yule mama kuongea naye alikuwa analia kuwa na maisha magumu, watoto wanashinda njaa, yeye mwenyewe hajielewi. Imekuwa kwa vipi kusema tena anaenda kuwalea hao vijana wawili ambao anatoka nao kimapenzi?
Sasa wale vibenteni watakuwa wanang'ang'ania nini kwake? Wewe ukihisi kwa haraka haraka tu.
Mapenzi.
Mapenzi gani babu wewe? Mapenzi anayafanya Sharukani, mapenzi Bongo, mapenzi huko India, mapenzi hapa kuna mapenzi. Mapenzi la mapenzi shuti muimbiani misongi. La mapenzi shuti eka eka mezani mna mwezi mkakaa ndani nyewe utipoti limenuna. Na maana mkikaa ndani pale ugali upo, ubwabwa upo, aka ukigeuka hivi unajichotea. Ukigeuka sababu ile kazi kidogo inachosha na inahitaji menyuka na uswazi. Kwa hiyo kama hupati haya mambo Lazima wewe itakukosti. Maana kama mpaka wanatulia wanaweza kufanya mambo hayo, maana tayari wanakula vizuri, wanafanya kila kitu vizuri. Hapa nimetrendisha tu kwa sababu nimeona wale vijana ni wadogo, labda yeye ndo anawapa. Ila sasa kama yeye ndo anapewa na wale watoto, basi kapata watoto wazuri, watoto wenye akili.
Basi itakuwa wao ndo wanaomhudumia.
Ehe, kwa sababu mtakavoenda mnaweza mkaenda hapo kwake mkambahatisha hata kijana mmoja labda yupo au washatoka, hapo ndo sijajua sasa. Maana umbea nao usipitilize sana ukaongea vitu vya uongo.
Kwa sasa unasemaje, twende kwake au tusiende?
Kwa ushauri wangu tu nendeni ili na yeye mkamuone ana happy.
Lakini mimi naamini wewe na Mama Franci mlikuwa ni marafiki. Yeye mwenyewe unavyomuona yeye saizi, yeye anasemaje au hujaongea naye kuhusu hilo tatizo la yeye kutembea na hao watoto?
Sijaongea naye kwa kweli, nishakwambia mimi mtu anayefanyaga matukio ya ajabu tofauti ambayo hayaelimishi jamii, anaharibu jamii, sitakagi sana share naye. Kama uliona hata Mama Hadija namchukia kwa sababu hiyo.
Nilitarajia utamshauri na nilitarajia ushauri wako utakuwa ni wa kwa nini umeenda kufanya hivi na wewe nilikwambia ufanye hivi.
Sijapata huo muda.
Ni rafiki yako lakini.
Afu sina urafiki naye wa hivyo, tulikutana tu kwa sababu ya umbea umbea wa kumpelekea ule umbea wa Baba Franci na kumpeleka kwa mganga. Mimi nina urafiki naye gani ule dada?
Rafiki yako ni Latifa tu.
Latifa tu.
I see. Kwa sasa vipi labda wewe unavyoona yule Baba Franci akijua kuwa mke wake anafanya matukio ya ajabu kama haya? Unajua kuna matukio ya ajabu na ya ajabu zaidi, hili ni tukio la ajabu zaidi.
Hasa hilo tukio la ajabu gani wakati mume wake mpaka saizi anakaa loji? Ataona mabadiliko gani ya yeye kuwa naye kati yeye amechukua mtu ambaye naye kamzidi umri. Ni kawaida wanafaa kubadilishana wote, wanachangamsha damu. Yeye kachagua vijana wadogo na yeye kachagua mtu aliyomzidi umri, kwa pale wanapoza wanapaza shao vipolo moto.
Lakini Mama Salama, hili ni tukio la ajabu sana kwa sababu angekuwa yule Baba Franci ametafuta mtu mzima mwenzake, lakini kwa nini huyu asingetafuta mtu mzima mwenzake? Uone kama ni kitu cha ajabu sana.
Ngoja nimtetee kidogo, atakuwa hajampata kwa sababu mtu mzima hawezi kumuuza tu babani akamwambia baba nipende. Haina hiyo. Kwa hilo naomba nimtetee mpaka kuwapata hao vijana. Ina maana ndio hapo hapo vijana walipoona wamemvutiwa na yule mtu mzima, basi wameenda kuna nini naye, lakini sio kwamba eti hawezi kusimama babani akaanza kushika au kushika mabango kama watu wengine, mimi natafuta mke au natafuta mme. Ile ni kujitrendisha tu. Nimechoka mimi baba.
Kwa hiyo sasa unasemaje kwa picha halisi ya Baba Franci akikutana na tukio la hovyo kama hili? Hauoni kama kutakuwa na mgogoro mkubwa sana unazidi kutengenezwa hapo nyumbani?
Akiweka mgogoro yule baba atakuwa na lake jambo na yeye. Alivyomtelekeza mwenzie kwamba mwenzake hana roho. Yeye ana moyo wa plastiki, ya kwake ndo una nyama.
Lakini yule ni mke wake halali.
Haina hiyo wewe. Yaani yeye amtende aone kawaida, mwenzake akimtenda ndo aumie. We, hiyo sio protocol kabisa, hata Tanzania hairuhusu.
Mke halali wa ndoa yule, unaruhusiwa kumtandika.
Hamna cha tandika wala temeke. Hapo hapo shosho mguu kati. Si mnaelewa?
Unaruhusiwa kumchapa hata viboko.
Wewe, nitamwambia kibentene mkungute. Mkungute. He, mtu wenyewe anaenda jimu. Mbona watajua hawajui?
Basi sawa, sisi tunafunga safari kumtembelea Mama Franci bana. Tunataka tujidhihirishe kwa hiki anachokifanya. Ila kwetu sisi tunaweza kusema kuwa ni tukio la hovyo sana. Sasa sijui kwako wewe na wewe unaweza kusema kwamba ni tukio gani kwako wewe unavyolichukulia labda.
Ni la ovyo kwa sababu anatembea na vijana wadogo jamani. Lakini sasa ndo bahati yake imedondokea huko, tumfanyeje?
Lakini Mama Salama, labda nikuulize swali. Wewe umejaribu, umewahi kutembea hata na kakijana ambako umekazidi umri? Yaani kama unavyomchukulia Mama Franci wasema ametembea na kakijana ka hovyo. Vipi umewahi kujaribu kutembea nako labda?
Kwanza sina nyota hata ya vijana, mimi nyota yangu wa babu.
Ah, babu.
Oh, yaani mimi kwanza ukiingiza kwenye list, ukiingiza kwenye profile langu la mabwana zangu ni wa babu tu. Sijawahi kupata nyota ya vijana jamani, Mungu kaniondolea.
Na ikitokea amekuja kijana kama huyo unayemwona anayetembea na Mama Franci?
Wa nini mimi? Akafuata watoto wenzake huko.
Ushajichokea.
Hata mimi nina mambo mengi, hata niweza. Dada watu mimi nina marejesho mimi. Mimi ninapopatana na hela, mimi nataka kija nikupuputisha, mwisho nitakushika kichwa chini miguu juu, kwa sababu wewe mtoto nikutie mibao yangu. Uje unipasue, mimi nataka mambo hayo. Shazoea watu wazima nikimpush huko kwenye coach na msearch kibabe. Maana nikiona unipi mimi bora tu kama mbwai iwe mbwai tu.
Hawa mababu unao unafanyia hivyo?
Sasa mababu mimi sina wamiliki na waweza.
Okay, mtazamaji, huyo ni Mama Salama bana. Mama Salama, kwa hili tukio alilofanya Mama Franci, kuna watazamaji wanakusikiliza wanategemea kauli yako ya mwisho. Wewe unawaambia nini hawa watazamaji sasa kwa hili tukio la hovyo alilofanya Mama Franci?
Jamani la ovyo, lakini sio la ovyo sana kwa sababu mwenzenu alikuwa kwenye maumivu.
Na kwa wamama wote au wadada wote wanajua maumivu ya mapenzi yanauma kiasi gani. Kwa hiyo alichokifanya huyu dada ni malipizi. Ingawa malipizi yake yeye aliyafanya kwa watoto wadogo, hicho ndo alichokosea. Ila yeye ni binadamu, anastahili kusamehewa jamani.
E bana, mumsameheni huyu Mama Franci, ameombewa msamaha na mama yetu Mama Salama, lakini tukio linaloendelea ni tukio la hovyo sana. Sisi tutamtafuta Mama Franci, tutapiga naye story mbili tatu athibitishe juu ya hicho anachokifanya. Panapo majaliwa tutakujuza nini kinaendelea. Asante.